Muda unapokwisha, maana yake unatoa fursa kwa viongozi kufanya tathmini. Wale ambao wanahitajika kwa tathmini ya kazi zao watabakia kwenye timu, wale ambao wataonekana kwamba wanatakiwa wa standard ya timu imepanda, watafutiwe watu wengine, watapewa mkono wa kwaheri, na wale ambao wataona kwamba wamefanya vizuri, wanahitaji changamoto nyingine, pia uongozi utawasikiliza. Kwa hiyo wako watu ambao mikataba yao imeisha, sio tu benchi la ufundi, wachezaji pia mikataba imemalizika baadhi, na watendaji wengine ofisini pale kwenye ofisi za Young Africans mikataba imemalizika. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika phase ya kuanza kufanya evaluation ya nani tathmini yake ya performance kwenye kipindi tulichompa mkataba ilikuwaje na ana deserve kuendelea, au kuna ambaye mkataba umeisha anakuja kuomba, mimi mkataba wangu umeisha, lakini naona niende sehemu nyingine. Kwa hiyo yote haya tunafanyia kazi kipindi hiki. Yote unayosikia hayo yote ni sehemu ya taasisi kwenye kufanya kazi na watendaji. Muda unapokwisha, basi tunakwenda kufanya nao vikao kuona kama anastahili kuongezewa au anastahili kuondoka. Kwanza kwa kuweka sawa swala la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele unamzungumzia top scorer wa Afrika na top scorer pia wa ligi yetu ya ndani. Amekuwa na performance nzuri kama unavyosema. Lakini pia tukumbuke Fiston Kalala Mayele bado ni mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Sio mchezaji huru, ni mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Ni kweli kabisa tumepokea ofa kutoka timu nyingi kweli kweli ulizozitaja na nyingine kubwa zaidi zikihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi po majukumu yake ya timu ya taifa, tunamtakia amalize salama majukumu yake, arejee nyumbani. Kuhusu kuondoka Young Africans, yeye Fiston Kalala Mayele ndio atakuja kuuambia uongozi wa Young Africans, na sisi tutamwambia kwamba tumepokea ofa kutoka sehemu mbalimbali, wewe tathmini yako ikoje? Sisi kama uongozi wa Young Africans ziko hatua tatu ambazo tutazipitia kwenye sakata hili. Hatua ya kwanza ni kumwambia Fiston Kalala Mayele kwamba klabu inahitaji kuextend contract yake ya mwaka mmoja, tumuongezee muda aendelee kubakia Young Africans, aendelee kula mema ya nchi ya Tanzania, aendelee kuperform katika level ya juu ya mpira wa Afrika. Tutampa ofa yetu. Mchezaji akiona ofa yetu haijamshawishi, ofa alizopokea au zilizokuja ni kubwa zaidi, tutamsikiliza opinion yake. Akiamua kuondoka, klabu tutakwenda kufanya tathmini ya mkataba mwaka mmoja uliobakia. Tutahitajia hiyo klabu inayomtaka Fiston Kalala Mayele, na ikiilipa klabu, maana yake tutakuwa tumefanya biashara, alafu tunaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Young Africans, ana mkataba mwaka mmoja na yupo majukumu yake ya timu ya taifa. Akirejea inshallah tutafanya naye mazungumzo na tutajua nini cha kufanya kutokea hapo inshallah.